Kama mnavyofahamu, juzi wiki iliyopita, wiki moja mbili iliyopita, Mheshimiwa Rais John Magufuli akiambatana na Mheshimiwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni walizindua mradi wa bomba la mafuta linalotoka Uganda kuja Tanzania kwa maana ya Tanga. Na wote mnafahamu kwamba bomba lile linapita katika mikoa mbalimbali, linapita mkoa wa Kagera, Geita, alafu linakwenda Tabora, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara, hadi Tanga. Kwa hiyo kwa upande wa Dodoma tumeunda kikosi kazi ambacho kinaanza kazi rasmi leo, ambacho kitashirikiana na ujio wa baadhi ya wajumbe wa kampuni iliyopewa dhamana hiyo kupita katika maeneo yetu. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo yanayohusika wanashirikishwa, lakini pia kuweka mfumo mzuri wa wao wananchi kupata taarifa zao, mambo ya fidia, lakini pia na swala zima la baadaye wanavyoweza hata kushiriki kwa maana ya fursa za ujenzi na mambo mengine kama haya. Sasa hii timu ambayo tumeunda inasimamiwa na mkuu wa, kwa niaba yangu mimi, na mkuu wa wilaya ya Chemba, na makamu wake ni mkuu wa wilaya ya Kondoa. Lakini pia inahusisha wakurugenzi wa halmashauri hizo pamoja na timu ya kutoka hapa mkoani. Katibu wa kamati ile atakuwa ni mhandisi anayesimamia nishati katika ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Jukumu la kwanza itakuwa sasa ni kuweka mfumo, working plan, itakayokwenda kwa kasi anayetaka Mheshimiwa Rais, kwamba ni wakati gani kitu gani kifanyike. Na niseme tu kwamba wenzetu wa VETA nao tumewahusisha. Wao watakuwa na jukumu la kwanza la kutambua mahitaji ya mafundi wa level mbalimbali. Kwa mfano, kuna maeneo yanahitaji nguvu tu na sio elimu kubwa inapokuja kuchimba msingi na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna maeneo yanaweza kuhitajika mafundi wa level mbalimbali. VETA sasa ndio watakaokuja kusaidia kujua maeneo hayo, ili baadaye tuweke mfumo wa kuwashirikisha wanadodoma vizuri namna watakavyokwenda kutoa huduma hizo. Lakini sio hilo tu, hata watakaotoa fursa za baba na mama lishe katika swala zima hilo, na nyinyi tunaliangalia ni maeneo gani, kwa sababu lile bomba lina urefu, kwa lazima kutengeneza maeneo mbalimbali. Lakini pia mradi huu utahusisha na uwekaji wa kambi mbalimbali za wafanyakazi kukaa na maeneo mengine kama hayo. Lakini pia inahusisha na huduma za afya. Hii ni eneo ambako watu wanafanya shughuli kila siku. Kwa hiyo RMO naye pia it's a part and parcel ya jukumu lote hili, kuanzisha vituo vya huduma za afya. Lakini sio hilo tu, swala la ulinzi na usalama. Mtu akivunja sheria au mtu ambaye si Mtanzania au mtu ambaye hatakiwi amejiingiza huko, inakuwaje? Sasa kamati hii inaliratibu hilo kwa haraka na kuliwekea mfumo ili baadaye sasa Watanzania na Wanadodoma watangaziwe namna watakavyoshiriki kikamilifu katika swala hili. Nimalizie kwa kusema hivi, upande mmoja tumemuiga ama tumefuata namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha tuonyesha mfano. Mheshimiwa Rais ameanza ujenzi wa Ikulu Dodoma, lakini amesisitiza sana shughuli zote pale, basi wana kijiji pale na wafanyeje, wahusike. Na VETA amefanya kazi nzuri sana ya kuwatambua, kuwapa training hata na awareness ya mradi mzima. Kwa tunadhani kwa maana hiyo basi maelekezo hayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameyatoa kwa upande wa Chamwino yanaweza kutumika katika mradi mzima wa bomba letu kwa Dodoma. Waandishi wa habari pia na nyinyi mtakuwa ni sehemu ya task force hiyo. Tutaweka utaratibu mzuri na nyinyi muhusike ili muweze kujua nini kinachoendelea kwa kila siku, namna ya kufika katika maeneo husika, na hakuna atakaye kwenda katika eneo lile, awe ni mfanyakazi, awe ni kibarua, awe ni baba au mama lishe, ambaye hatakuwa na kitambulisho au ambaye hatajulikana. Si eneo litakalokuwa wazi na huria. Hapana. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais alikwisha agiza Tanga swala zima la ulinzi na usalama katika bomba hili. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ili waandishi wa habari wasipate tatizo la wakati wote wao wanapotaka kwenda, basi na wenyewe tutawekea mfumo huo.
Lakini pia kuwawekea mazingira mazuri ya wao kufika wakati wote wanaotaka na kuwahabarisha Watanzania nini kinachoendelea. Huo ni wajibu wenu na sisi wajibu wetu ni kuwawekeni haya mazingira, na mimi kama mkuu wa mkoa nawaahidi hilo kwamba tutahakikisha mnalifanikisha vizuri. La mwisho, nitaka niwapongeze sana wana Dodoma. Niwapongeze sana wana Dodoma kwa matukio makubwa ya kitaifa yaliyofuatana hivi karibuni. Wote mnafahamu tulikuwa na shughuli ya Scout miaka 100 Tanzania. Imeleta watoto 4,000. Halikuwa jambo dogo hata kidogo. Lakini nivipongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi nzuri. Viongozi wetu wa kitaifa wamefika na kuondoka salama. Lakini pia tumepokea nchi nyingi ambazo zilishiriki katika eneo lile. Lakini sambamba na ile tumetoka kumaliza maonyesho ya Nane Nane. Watanzania wameshiriki kamilifu, na katika hili tumeshirikiana na wenzetu wa Singida kwa sababu uwanja ni wa kanda. Na nitumie nafasi kumshukuru sana, kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida, Mheshimiwa Rehema Nchimbi, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wetu wa vikao vyote vilivyosimamia maandalizi yale. Maandalizi yamekwenda vizuri na kwa kweli kuna kila sababu ya kuwapongeza. Lakini pia tulikuwa tumeunda kamati pamoja kusimamia maonyesho yale. Tofauti na miaka mingine, maonyesho haya kwa mara ya kwanza yamesimamiwa na serikali ya mkoa na ni nchi nzima, kwa sababu TASO iliyokuwa ni taasisi ya kisheria kimamlaka kusimamia ilikuwa imevunjwa. Kwa hiyo maagizo ya serikali ni kwamba sasa mikoa wasimamie lile. Kwa hiyo ilibidi kuweka mifumo ya usimamizi, mifumo ya ushiriki kwa wanaoshiriki katika maonyesho yale, mifumo ya uingiaji watu na kutoka, mapato na mambo mengine kama haya. Sasa nasema ilikuwa ni kazi kubwa, ni kazi ya muda mfupi tukawa tumepewa, lakini kamati tulioipa jukumu la kuisimamia chini ya mkuu wa wilaya wa Chemba, Mheshimiwa Odunga, wamefanya kazi nzuri kiasi kwamba wameweza kuingiza mapato kwa siku 9 zile ya takriban milioni 226. Na kumbukeni uwanja ule hauna ukuta, kwa hiyo ni ngumu sana namna ya kuskrini watu na mambo mengine, lakini wameweza bado kufanya kazi hiyo. Lakini la pili, wameweza pia kwa mara ya kwanza tumerithi madeni makubwa, lakini kwa mara ya kwanza wameweza kuhimili kufanya kila lilokuwa linahitajika, kukarabati zile barabara, kuzimwagilia maji. Lakini sio hilo tu, hata wale washindi mnapowatangaza wanastahili kupata zawadi. Kwa hiyo safari hii kila kitu kimekwenda salama salimini. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wana Dodoma, wana Singida, lakini na kamati tulikuwa tumeipa jukumu hilo. Sasa kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais John Magufuli alipokuwa katika maonyesho ya kibiashara ya Dar es Salaam Sabasaba, alionyesha kupenda kwamba maonyesho yale ya kibiashara yaendane na dhana na dhima nzima ya serikali ya 500 katika swala zima la viwanda. Sasa uwanja ule wa Nane Nane kama mnavyouona waandishi wa habari mnaujua vizuri, ni uwanja upo lakini hautumiki ipasavyo, una ekari 400. Kwa nimeamua kwamba katika ekari 400 tutakata sehemu ya eneo hilo ili litumike kwa ajili ya viwanda, lakini ekari zitakazokuwa zimebaki sasa uboreshwe ule uwanja uwe wa kisasa, lakini kwa sababu Dodoma ni makao makuu, uwe ni uwanja wa kimataifa wa wakulima na wafugaji. Ikiwezekana pia tukaribishe na nchi zingine kutoka nje waje washirikiane na sisi, tuone teknolojia zao za mifugo, tuone teknolojia zao za kilimo na maeneo mengine kama hayo. Kwa lugha hiyo tutafanana na wenzetu wa Dar es Salaam. Tofauti tu sisi ni kilimo, sisi ni ufugaji. Na katika hili hatua zimekwisha anza kwa kushirikisha wizara yenye dhamana na hilo, kwa maana ya Wizara ya Kilimo, ili sasa kwa pamoja tupate mpango mzuri wa namna ya kutekeleza jambo hili. Na tunaamini kwa kuanzisha vile viwanda hivyo hivyo ndio vitasaidia kukarabati uwanja mzima, kuwa na barabara za lami mle ndani na maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuna haja gani ya kila halmashauri kuwa na kibanda chake? Lakini mnaweza mkawa na jengo moja kubwa, Dodoma yote ikawa ni eneo moja. Mkawa na eneo moja kubwa, Singida yote ikawa na eneo lake, na kwingine na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini tunataka sasa uwanja huu utumike kwa mwaka mzima. Kwa tunataka baada ya Nane Nane watu wakiwa na harusi zao, Waende Nane Nane. Watu wakiwa na mikutano yao ya kimataifa ya nini, waende Nane Nane. Watu wakitaka burudani, kupumzika, nyama choma, waende Nane Nane. Na ukizingatia hapa kutoka mjini kwenda Nane Nane mtu akatembea kwa miguu tu. Lakini sio hilo tu. Hatupendi sana bendi za mziki kupiga piga live sana katika maeneo yetu haya ambayo ni residential na maofisi. Sasa kule ni mahali pengine pazuri ambako wanaweza wakapiga wakati wote na wananchi wakaenda kupata burudani. Kwa maana hiyo tutaendelea kupata kipato, uwanja utatumika, lakini pia tutakuwa tumeweza kufikia kiwango ambacho kinastahili katika utoaji huduma, lakini kupata kiwanja. Lakini la mwisho niwakumbusheni waandishi wa habari, uwanja huu sasa wa maonyesho ya Nane Nane utakuwa unapakana na uwanja mpya wa kisasa wa kimataifa wa mpira. Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na hali ya uwanja kama ule ilivyo sasa, na jambo hili kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ameshatuanzishia jirani tu katika eneo linalofuata. Hayo ndio ambayo sasa mkoa tumekubaliana na tayari tumeunda kikosi kazi cha kusimamia hilo. Sambamba na hilo, kwamba tunapolenga sasa ujenzi wa viwanda, ujenzi mzuri wa maonyesho ya pahala ambako wakulima wanaweza kuonyesha bidhaa zao, iko kila sababu ya kuimarisha mabaraza ya biashara ya mkoa. Tuna mabaraza ya biashara ya wilaya na tunalo pia la mkoa. Kwa bahati mbaya sana kwa mkoa wa Dodoma tumekuta wajumbe wa mabaraza haya hawakidhi vigezo. Lengo ni wafanyabiashara wenyewe kuwa ndio wajumbe wa mabaraza haya ili waweze kukutana na serikali na waweze kwa pamoja kujadili changamoto na kuona namna tunavyoweza kuzifanyaje, kuzikabili. Sasa kwa bahati mbaya sana tumekuta kwamba wengi wa wajumbe wa mabaraza haya hata biashara hawana. Wanamsemea nani? Lakini sio hilo tu. Sifa za wajumbe mle lazima pia ziende kisekta. Tuna sekta mbalimbali za biashara, kuna huduma za mahoteli, kuna huduma za magari, kuna huduma za soko na vitu vingine. Mle tumekuta hakuna uwakilishi huo. Lakini mahali pengine yameenda hata kutumika kisiasa. Ni kwa sababu hiyo nimeamua kuyavunja mabaraza yote ya biashara ya wilaya katika mkoa wa Dodoma na la mkoa. Na natoa siku 7 wakuu wa wilaya wakishirikiana na mamlaka zinazohusika kuanzisha mabaraza mapya, na pia tupate fursa ya kuanzisha baraza jipya la mkoa. Na jukumu sasa la mabaraza haya litakuwa sio tu uwakilishi wa kisekta wa wafanyabiashara katika mkoa wetu na kuondoa changamoto zao, lakini litakuwa ni baraza litakalosimamia sasa mkakati na lengo mahususi la Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, katika swala zima la viwanda na biashara. Tunataka sasa kila wilaya, kila halmashauri itenge eneo maalum kwa ajili ya viwanda, na maeneo yale yatakuwa ni mawili. Eneo la kwanza ni viwanda ambavyo vitakuwa ni vikubwa, litakalokuwa chini ya TCRA, lakini eneo la pili litakuwa chini ya halmashauri. Kwa lugha nyingine, halmashauri na wao watakuwa na eneo lao kwa ajili ya kuingia ubia na investors wa aina mbalimbali katika masuala mazima ya viwanda. Kwa hiyo wilaya zote zitatenga maeneo hayo. Lakini la pili, kila wilaya itatenga eneo maalum la wafanyabiashara ndogo ndogo, kuondoa hii dhana sasa ya hawa tunaoita kwa jina maarufu machinga, kuwa ni watu ambao hawana mwelekeo au hawana maeneo maalum. Lakini tatu, kila wilaya, kila halmashauri watatenga eneo maalum la soko la mazao, mfano wa Kibaigwa, na soko na eneo maalum la minada. Hii itawarahisishia wafugaji, wakulima kuna mfumo mzuri wa soko, lakini na sisi kwa upande wa serikali kupata mapato. Lakini sio hilo tu, kurahisishia wenzetu wa maeneo mbalimbali wenye nia kununua mazao au mifugo kukuta mfumo mzuri na rahisi wa kupata huduma hiyo. Sasa kazi ya Baraza la Biashara Mkoa, kazi ya Baraza la Biashara Wilaya ni haya ambayo sasa tumeyatamka ili yakasimamiwe, na kwa maana hiyo pia kuondoa sasa changamoto. Na moja la mwisho ambalo mkoa umeamua kulianzisha na litasimamiwa na Baraza la Biashara Mkoa, tunakwenda kushirikiana na TCRA kuanzisha One Stop Center, kituo maalum kitakachotoa huduma kwa wafanyabiashara pamoja na wawekezaji. Kwa lugha nyingine, wote mnafahamu wafanyabiashara hawa, wawekezaji hawa wanapata huduma zao mbalimbali kutoka TCRA, aidha kutoka polisi, kutoka uhamiaji, kutoka OSHA na makampuni mengine TRA na wengine. Sasa tunakwenda kuanzisha kituo maalum ambacho ofisi zote nilizozitaja zitakuwa zina wawakilishi wao pale. Kwa hiyo kutakuwa hakuna sababu tena kila polisi kwenda kudili na mwekezaji ama kiwanda. Hakuna sababu ya kila TRA, hapana. Watakuwa na wawakilishi wao katika eneo maalum itakayosimamiwa na TRA ikishirikiana na serikali ya mkoa katika kutoa huduma. Kwa hiyo kila mwekezaji, kila afisa, kila mwanabiashara ambaye ana tatizo la aina yoyote, pale ndipo atapata huduma yake na kuhakikisha kwamba sasa mambo yanakwenda mbele zaidi. Tutaondoa changamoto hizi ambazo sasa hivi zipo za watu kulalamika kwamba wanavamiwa ama wanacheleweshiwa huduma au vibali na mambo mengine kama haya. Nidhani ni taarifa sasa nitoe kwenu na mjue ni moja ya kazi itakayosimamiwa na baraza la mkoa, lakini sambamba na mabaraza wilaya na kwenyewe kule pia kutakuwa kuna one stop center zitakazoanzishwa.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.